E bwana, mi kwa jina naitwa Benjamin Benito Kasike, ni mkazi wa Jangwani Mafuso Transporter. E bwana, mi hapa hii hali ni uzembe tu wa serikali, kwa sababu unakuta kama hii hali ina kama siku kama 5 hivi. Viongozi wenyewe anapita hapa naona, kila mtu anapita hapa anaona, lakini kitu kidogo tu, sio kwamba eti mpaka tusubiri mvua mpaka zishe. Hii ni kitu kidogo, tunakuja mashine hapa inasafisha, maisha yanaendelea. Lakini kwa miundombinu iliyofanyika hapa ni midogo. Hapa inatakiwa iongezeke ukuta mkubwa, ongeze ujazo ukuta mkubwa level hii hapa hii, kama kule unaona ule ukuta mwanzo kule, ule ukuta wa mbele ule ndio utakuwa uje mpaka huku, mpaka hapa ugongane, ndio ile maji yapate yasogee huko kwenye makazi ya hali ya hapa bwana, kama unavyoona ndio hivyo. Magari unakuta foleni za ambazo hazina hata msingi, na foleni ambazo hazina hata msingi. Ndio hivyo vijana nao wamefanya hapa ndio sehemu ya kupata riziki. Si unajua tena mjini huwezi kaishi kiasara. Ndio hapo mtu anaona bora afanye angalie 200 ya kula, ndio hivyo hivyo.
Naitwa Ali Yusuf Ali, nakaa maeneo ya haya bonde, hili bonde la mto Msimbazi. Hii gabion tulijenga kipindi kinajengwa, tulilala katika barabara hii hapa unaiona, tulilala ili kufanya nini? Kujenga hii gabion. Hii gabion imejengwa tangu ilipojengwa hii gabion, yule aliyejenga, yule mkandarasi aliyejenga, umeelewa? Alifanya magumashi kwa sababu huwezi kufunga waya ukayazuia maji. Sawa? Na wakisema kwamba kuna mradi ambao unapita, sio kweli, kwa sababu kuna ukuta ambao umejengwa juzi juzi ambao ule pale, Mheshimiwa mwandishi wa habari, umeuona ule ukuta umejengwa hauna hata miezi 6. Tuko pamoja? Sasa tunachokiomba, tunawaambia wa TANROADS waje wajenge hii gabion. Wasipojenga hii gabion, tunawapa wiki zetu 2 tu, tutalala barabarani. Na nawaambia kabisa hatuogopi na wala hatuwezi kufanya chochote, lazima tutalala barabarani. Haya maji hayawezekani kwamba yatujie sisi. Umeshaelewa? Hii barabara kama wao wanataka kutengeneza pesa ili waje ije ifumuke hii barabara wapate kupiga hela, tunawaambia hii barabara inajengwa kwa nguvu za nani? Za wananchi. Hii pesa yetu ya kodi, hii pesa ya kodi kwamba ikifumuka barabara hii, TANROADS watatoa hela zao mifukoni na huku watakuja kutulipa na sisi katika nyumba zetu. Hii gabion inatakiwa ijengwe kama ilivyojengwa mwanzo mpaka hapo ilipofikia. Tunawaomba sana, tunawapa wiki 2, wasipokuja kuja kufafanua kwamba nani, tunalala barabarani, mtoto mkubwa mdogo, mwanamke mwanamme, watu wote watalala barabarani. Tena tunawaambia hatukubali mpaka watupe neno. Mheshimiwa mwandishi wa habari, na kuomba sana hili swala lirushe, wala usijokaacha kulirusha. Sawa mheshimiwa, yangu ni hayo tu mimi bwana.
Kwa jina naitwa Saleh Abdalla. Kwa jina naitwa Saleh Abdalla, katibu wa tawi Msimbazi Jangwani. Tulifanya jitihada tukaongea na mheshimiwa, tulitoa ripoti kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, mwenyekiti wa serikali ya mtaa akatoa ripoti kwa mheshimiwa diwani. Mheshimiwa diwani tuliomba tuletee kijiko kwa ajili ya kutoa dongo hili kuleta huku ili isiwe adha ya magari kupita. Sasa tulitegemea kwamba leo kijiko kitafika hapa, lakini mpaka muda huu bado hakijafika. Lakini kwa sababu muda bado unaruhusu, tunaangalia labda ifika mpaka jioni tujue amefikia wapi. Tunaomba serikali iliangalie kwa jicho la huruma kidogo, kwa sababu wananchi pamoja na magari pia wanapata tabu. Kwa hiyo tunaomba serikali yetu sikivu, serikali ya Mama Samia, basi itufanyie haraka sana ili iweze kutoa kifusi hichi, iweze kurudisha katika sehemu yake kilipokuwepo. Na vile vile tufanyie jitihada za kutengeneza huu mto atokee Gibioni kama ilivyotokea pale mwanzo, angalau isiwe adha tena kwa wakati mwingine.